Gidi, kuwa mzazi hii generation ni the most difficult thing kwa sababu hawa vijana wetu na hawa hii generation ambao tunakuwa nayo, Gen Z, Gen Z wako na maneno.
Gen Z. Wanasumbua sana.
Sasa kuna wazazi dota wao wamepotea, yani ametoweka nyumbani. Sasa wao wakaenda kwa mtandao wakapost wakasema kwamba I'm missing girl, wakaenda wakaweka statistics zake, yani wakasema yeye ni nani na vitu kama ile. Wajua, si unajua una expect watu wa respond. Dota wao ndio alirespond akasema I'm Faith, akitoa jina lake, I'm not missing, ni venye tu nimekosana na wazazi wangu na mi sitaki mtu yote anisumbue.
Aya.
Yes, nimekosana na wazazi na pia mwenye ataniona kwa hii mtandao aache mdomo mingi, kwa sababu mkiweka mdomo heri nijue kushinda kurudi kwa wazazi.
Yaani ametoweka, wazazi wameweka post kwamba huyu mwanadada is missing.
Yes. Yes. Yes.
Yeye mwenyewe huyu mwanadada ameenda kwa hiyo post na akaandika "I am not missing."
Yes. Yes.
Mimi ni vile nimekosana wazazi na msinisumbue.
Yes. Exactly.
Serious.
Can you imagine? Eh?
Sasa ikakuwaje? Amejitokeza ama bado auko mafichoni?
Hajarudi nyumbani kwa sababu yeye amesema yeye anaishi maisha yake.
Mm.
Kila mtu alikuja duniani peke yake, atakufa peke yake.
Mm.
Imagine ameandika post kama hiyo. Kama we ni mzazi utafanyaje?
Mm.
Kwa hivyo sasa hivi ndio nasema kama wazazi tuna changamoto kubwa sana.
Mm. Changamoto. Mm.
The way tuna deal na hii umeita Gen Z.
Mm-hmm. Gen Z, Generation Z.
Gen Z. Ah, hii generation bana inatusumbua sana. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi, be patient, ongea na watoto wako polepole, kwa sababu ile mambo tunaona ni mengi, na hii ni one example tu.
Mm. Mm.
Yes, kwa hivyo tafadhali kama wazazi, na pia ningesia hawa watoto pia waelewe wazazi wao jamani, kwa sababu pia sisi ni watu ambao tuko na hisia labda za zamani, kuna vile tunafanya mambo yetu, kwa hivyo tueleweni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tujaribu kuelewana sisi wote.
Mm. Lakini unajua hayo mambo hutokea especially ikiwa mtoto anafika mambo ya teenage, ile adolescence.
Teenage. Yes,
Unapata kwamba hakuna mabadiliko ambayo anashuhudia pale, anaona pressure, akikosolewa, hataki kuambiwa na mambo kama hayo. Sijui inahitaji labda ustadi gani kwa mzazi kuanza kuelewa kwamba hiyo ni stage ambayo huyo msichana ama huyo mtoto lazima apitie, na hata sisi tulipitia hiyo stage ya rebellion ambapo hutaki kuambiwa, hutaki kuelezwa mambo, hutaki kuelekezwa. Wewe unataka ufanye mambo yako kivyako. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzazi ambao uko not very careful ama uko too harsh, utapata kwamba mtoto anaweza potelea wakati huo.
kweli.
Mm.
Kwa hivyo ningesii tu tuwe understanding, tujaribu kuangazia vile tunawalea watoto wetu.
Mm.